Has_billion baada ya GIGY Money kutangaza kwamba amempata mpenzi mpya, na of course akasema alichokipenda kwake sio mpunga, sio pesa, sio mkwanja, of course ni kitu kinachoitwa a true love na sio vinginevyo. Sasa leo Mwijaku ameamua kufichua ukweli na ameiposti pia video ambayo unaitazama, ambayo anaonekana yule alipostiwa na GIGY Money, na GIGY Money akadai kwamba alikuwa ni mpenzi wake, na mimi niko tayari pia kuweza kujuza ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion baada ya video kadhaa kusambaa mitandaoni zikionyesha hali ambayo inaendelea ikimwonyesha GIGY Money pamoja na kijana mdogo ambaye kiumri inasemekana ni mdogo, na of course kwa appearance pia anaonekana kuwa ni mdogo. GIGY Money akisema kwamba huyu ni mpenzi mpya, she has a new lover in town. Mambo ni mengi leo. Of course Mwijaku naye imebidi aweze kumfunua, yani amefunua kile kilichokuwa kimeficha uwepo wake na tumemuona amefunuliwa, tumemtambua. Huyu ni msanii ambaye anaimba mziki wa Singeli of course, na sio tu msanii ambaye anaimba mziki wa Singeli, bali ni msanii pia ambaye ndani ya huo mziki ametumia pia strategy za kuwatumia mastaa kuweza kufanya promotion, na Mwijaku pia ameweza kushare na sisi na kamtagi, na inaaminika pia Mwijaku of course issue ya matangazo, kulipa na vitu vingine ndio kitu ambacho kimefanyika, na leo we can see ya kwamba tayari ameshafahamika. Of course kama ambavyo unaweza kuwa unaona, huo ndio uhalisia. Wale ambao walipata pia nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti ya GIGY Money, na uhakika pia mtakuwa mliona kile ambacho alikuwa amekiposti GIGY Money, na baada ya kukiposti pia akawa anaelezea uhalisia wa mahusiano na huyu kijana ambaye alikuwa amemposti, yeye akadai alikuwa ni mpenzi wake of course. Baada ya kudai kwamba alikuwa ni mpenzi wake, mambo yakawa yameishia hapo, lakini leo tunaipata exclusively kabisa kutoka kwa Mwijaku akidai ya kwamba huyu ndio yule kijana, na Mwijaku yeye anachokifanya ana promote kazi na sio kitu kingine. Baada ya kufanya hiyo promotion pia na sisi tumemwona. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa GIGY Money na huyu kijana ikawa tu ilikuwa ni masuala ya kikazi na sio mambo ya mahaba. Inawezekana ikawa ni hivyo. Mengine maybe kama atajitokeza, basi has_billion nitakuwa hapa kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.